Na miaka 8 iliyopita wakati sawa na huu, taifa la Kenya lilikuwa katika hali mbaya. Jamii za Kenya zilikuwa zimegawanyika kwa makabila yenye chuki yakiongozwa na roho wa mauaji na dhuluma. Ilikuwa imesalia siku moja kwa mazungumzo ambayo yaliongozwa na aliyekuwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Koffi Annan kupata ufanisi. Baada ya mkataba wa maelewano kuafikiwa, siku iliyofuata suala moja liliibuka: haja ya kukabili chuki za kikabila ili kupata utangamano. Kwenye awamu ya kwanza ya Kisengere-nyuma cha mwaka 2008, Mashirima Kapombe anaangazia suala hilo la uwiano nchini Kenya.
Baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007, uhasama wa kikabila ulidhihirika. Miaka 8 baadaye, Joseph Githuku anaendeleza shughuli zake eneo la Kiambaa, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo ghasia zilichacha na kumpokonya wapendwa wake.
Niliweza kupoteza bibi yangu na mtoto wangu wa miaka 5 kwa mkasa wa moto pale kanisani ya KAG.
Kwa kuwa aliishi hapa tangu mwaka wa 1984, alirejea miezi 4 baada ya purukushani ya baada ya uchaguzi mwaka wa 2007.
Tulikuja na lori kutolewa showground na kuletwa hapa. Mahali tulienda kukaa kwa muda kidogo, hao majirani waliweza kututembelea, waliweza kutuamkua na hata waliweza kutupea pole, kusema poleni kwa yale yaliyowapata, haikuwa mapenzi yetu, na hata sio sisi wenye walifanya hivyo hatuwajui, na hata sisi ni kukutwa walitukuta, na sisi hatukuwa na lingine isipokuwa tu kupokea hizo pole zao na kusema tuendelee kuishi kama vile tulikuwa mbeleni.
Huku utangamano kati ya waathiriwa kama Joseph ukionekana kuwa imara, mwenyekiti wa Tume ya Utangamano wa Kitaifa Daktari Francis Ole Kaparo anasema bado NCIC ina kazi kubwa katika kutekeleza majukumu yake kikamilifu.
Jamii mingi ambayo hawako kwa uongozi kamilifu kisiasa kwa shirika ya umma, hasa universities, habari ni ile ile. Kiongozi akiwa kabila fulani katika chuo kikuu, wale wanaopata nafasi ya kuajiriwa kwa wingi watakuwa wametoka jamii kwa ya huyo mwenye kusimamia chuo kikuu hiyo.
Sehemu ya 3 ya sheria ya bunge kuhusu utangamano iliyoasisiwa mwaka wa 2008, kipengee cha 7 kinachogusia ubaguzi katika uajiri kinasema taasisi za umma zitawakilisha sura ya Wakenya katika ajira licha ya tofauti za rangi, dini au kabila. Pili, taasisi za umma zisiwe na zaidi ya robo tatu ya wafanyikazi kutoka kabila moja.
Tumewasiliana na kamati ya bunge inayohusika na kuwaleta Wakenya pamoja, the Committee on Cohesion na Committee ya Legal Affairs. Tunataka kubadilisha sheria, badala ya kusema tu kwa public institutions jamii moja isiwe na nafasi zaidi ya 30%, tunataka kurudisha chini iwe 25%. Kwa sababu vile ilivyo sasa, jamii mbili, jamii tatu wanaweza kuungana, kila mmoja achukue 30%, na hakuna sheria itakuwa imevunjwa.
NCIC na wataalamu wa sheria wanakubaliana kuwa upatanisho wa jamii mbalimbali unaweza kutekelezwa bora tu fikra za wananchi zibadilike.
Kaunti 10, nafikiri 17 tu ambao wamefuata sheria. Na sheria ni hii: kwa kuajiri watu upya katika kila kaunti, jamii ambayo ndio wengi katika kaunti ile wasichukue nafasi zaidi ya 70% kwa nafasi ile ambayo wanapeana kwa ajili watu.
Mkangi anasema tatizo la migawanyiko lilianzia enzi za ukoloni ambapo mabeberu walitumia ukabila kuongoza jamii mbalimbali. Hadi wa leo mizizi hiyo haijanyofolewa.
Wakenya wanataka watu washitakiwe, lakini ndani ya fikra yake na roho yake wanasema ni vizuri kushitaki, mradi tu asiwe wa kabila langu ama wa chama changu.
Lakini NCIC ina matumaini kuwa suluhu ipo iwapo watapewa nguvu zaidi na bunge za kuwashtaki wanaokiuka sheria.
Kama hatupati mwaka huu, mwaka ujao itakuwa vigumu, kwa sababu mwaka ujao fikra ya kila mtu itakuwa kwa uchaguzi.
Hata hivyo, sio wote walio na kauli hii.
Tume ambayo imebuniwa na kuwepo kupitia misingi ya kisiasa, kwa sababu ni tume inatokana na bunge, ni tume inatokana na sheria na ni wanasiasa ambao wameitunga. Sisemi kwamba makamishna wa hizi tume hawana uhuru wao ama uweledi wao, lakini lazima tuangalie hili swala tukizingatia huo msingi.
NCIC inasema masuala ya uchochezi yamepungua kwa nusu kutokana na utafiti waliofanya mwaka 2013, huku wakisisitiza mikakati ya kuhakikisha uchochezi unazikwa katika kaburi la sahau nchini inawekwa.
We will train about 1,200 policemen in voice recording.
Tuzingatie kwamba tuko katika taifa moja na ili hili taifa liweze, kwa sababu taifa ni kama familia, na taifa iweze kufaulu ni lazima kuwe na mshikamano, na tusipoleta huo mshikamano katika kaunti zetu, tukianza katika kaunti zetu, basi huo utaifa tutakuwa tuna uhujumu.
Muda huu wote NCIC ikionekana kutekeleza wajibu wake, Joseph Githuku na majirani zake wanaendeleza utangamano kivyao.
Sisi wenyewe kwa vile ni majirani wetu na tulijuana miaka mingi, hatujawahi kuulizana ilienda namna gani, ilifanyika hivi kwa nini, lakini tumekuwa na uhusiano mzuri.
Ombi lake kuu likiwa
Sisi kama jamii mbili, jamii ya Wakalenjin na jamii ya Wakikuyu tulioko hapa, sisi hatujakuwa na utengano. Tumekuwa na ushirikiano wa karibu na bado tunataka na tungependa uhusiano huo uendelee.
tangu kuasisiwa kwake, Tume ya Kitaifa ya Utangamano imejizatiti kuleta mshikamano miongoni mwa Wakenya, na licha ya changamoto za fedha na idara ya mahakama kulaumiwa kwa kuzembea kuwahukumu wanaowagawanya Wakenya, NCIC ina matumaini kuwa juhudi zao hazitaishia kwa wakiukaji wa sheria kuwekwa korokoroni, bali zitaishia kwa Wakenya kubadili fikra za ukabila miongoni mwao. Mashirima Kapombe, KTN News, Nairobi.